Tunakubali we lost, tumecheza mechi tatu kubwa, very tough, intensive. Kwa leo tumepata kichapo ambacho tuna deserve. Again napenda kusema congratulations to GSM kwa ushindi huo.
Kocha, uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu sana kwa Giants. Azam kachukua alama 3, Simba kachukua alama 3, leo ni Yanga. Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho mnashindwa kukifanya kama KMC, maana wakubwa wote wanapata alama 3 na magoli mengi zaidi.
Wakubwa ni wakubwa tu bro. Ukiangalia uwekezaji na kila kitu, it's a no brainer. Unataka kupambana na Yanga na Simba na Azam wakati hali halisi unaijua mwenyewe ya mpira. Of course if you win this game it's a big thing, but nine times out of 10 unaweza ukajua nani atashinda hizi mechi. Hauwezi ukasema hizi timu ziko well balanced. Lazima kwenye mzani mwenyewe ukiangalia, hata kama mwandishi wa habari, mwandishi wa michezo utajua tu si Yanga of course mwekezaji wao mkubwa, KMC bado ni timu it's growing, it's trying, inajitahidi kuota mizizi ifike mbali. Kwa hiyo maswali yenu kila mara kwamba oh, inakuwaje Yanga kufunga, kitu cha kawaida Yanga kumfunga KMC.
Lakini kocha, hata kama ni kitu cha kawaida kutokana na uwekezaji na Giants, goli 6 ni nyingi sana.
Hata goli moja, hata goli moja kufungwa kufungwa tu. Hamna, there's no difference.
Coach, malengo ni yapi sasa kwa sasa hivi kwa KMC? Ni kubaki ligi ama kuenda kwenye nafasi nne za?
Unajua ni tulikuwa tuna mechi tatu, Azam, Big Star na Yanga. Nikanajiuliza kweli hapa kihalisi kama kocha yani what was my realistic opinion, nipate pointi ngapi? Kwa kweli nikosema hapa ningeweza kupata pointi moja ningeridhika, lakini we got 3 points in 3 games. So in a way kwa sisi ujue kucheza na timu kubwa tatu in a row sio rahisi, lazima muelewe hicho. Kwa hiyo ndio leo tumefungwa, lakini ukichukulia in a longer span nadhani bado tuko ahead of schedule. Tuna mechi na JKT ambao ni wenzetu, tutapambana nao ili tuweze kusogea zaidi juu kwenye ligi.
Kocha, ulichukua kikosi hiki mara baada ya kukiacha Moliva, na ukiangalia performance ya timu yako imekuwa kidogo hafifu kidogo. Labda kwa upande wako kikosi ulichonacho ni sahihi kufundisha kocha kama wewe, au msimu ujao tusubiri kwamba tuongeze wachezaji wengine?
Swali lingine make swali bovu kabisa. Hivi unafuatilia mpira kweli wewe? Au unakuja tu siku ya mechi hapa? Wewe uliangalia mechi na Azam, uliangalia mechi ya juzi au unaongea tu ili mradi uongee?
Mmepoteza dhidi ya Singida Black Stars, mmepoteza dhidi ya Yanga.
Yes, lakini tumepoteza.
Yes. Na Singida Black Stars.
Bwana, hebu mwambie hawa waandishi wenu hawa mnatoa wapi hawa?
Yes.
Eh? Au unakuja, mimi ndio maana naambia mnakuja siku za Yanga na Simba na umechanganya nini?
Kidogo imechanganya kidogo mafaili hapo.
Swali jingine jamani.
Ah, swali lingine bwana.
Coach, kuna vitu gani chanya unavichukua kutoka mchezo wa leo?
Kwanza wachezaji wanajua kama leo kama tumedharaulika, unajua. That's on. You have to be honest all the time. You have to be honest. Yanga ni timu nzuri. So we need to regroup again and go again. Tutakutana na JKT and then tuweze kurekebisha makosa yetu. Hii mechi ishapita tena. Ishapita, tunaenda kupambana na timu ambayo tuko kwenye level moja na tuweze kujaribu kupata point tatu. Ligi bado mechi zipo, kwa hiyo wengine wako kwenye hali mbaya zaidi yetu sisi. So maisha yanaendelea, lakini ningependa waandishi wengine mfanye kazi zenu, sio mnakuja tu hapa siku ya Yanga ya Simba. Najua mtaedit kama kawaida yenu, mtakuja siku za Yanga na Simba alafu mnakuja nyinyi mna mchango mkubwa sana kuonyesha ukweli, sio ukweli tu kwa vile mnataka tu Yanga kamfunga KMC goli nyingi basi nyinyi mnaenda nyumbani kufurahi. No, onyesha kuna watoto wengine wamepambana leo. Kuna kijana wangu mmoja Musa katikati kacheza very good game, pamoja ndio is in a losing team, lakini he performed very well. Nimwambia wachezaji wangu nilikuwa naweza ningehesabu wote half time, lakini I could not. Lakini ile dogo nikamfuata baada ya mechi nikamwambia well done, you did very well. Kwa hiyo hizi small small isolations unaweza kupata kipositive kimoja kama hicho unaenda nacho.
Asante sana kocha.
Sawa. Bro, do your homework.